Still in politics, Ukambani governors have forged a united front to work together to better the lives of residents in the region. The leaders said time is ripe for the region to reap from the national government by joining the Azimio bandwagon. The leaders said a Raila Odinga presidency will be beneficial not only to the region but to the country at large.
The Azimio la Umoja team on Thursday traversed the vast Machakos County, asking voters to cast their ballots wisely. The leaders' first stopover was at Masinga, then Masii Town, before winding up the day in Kangundo.
Ndio sisi tumeungana sisi watatu kusema tunaleta mabadiliko hapa. Sisi tukiwa hapa tumeamua tunaunga mkono Azimio.
Miradi yote mnaona imefanywa hapa Machakos na inaendelea kufanywa. Haingefanyika kama hakukuwa hii pesa inatoka kwa serikali kuu.
Leaders urged locals to choose Raila Odinga for president, saying he is the best suited candidate with the people's interests at heart. They took a swipe at the Kenya Kwanza Brigade, saying they are not genuine.
Leo hii mawaziri ambao walikuwa ndani ya baraza la Uhuru Kenyatta wamekuja kusema ukweli kwamba Tangatanga anadanganya, handshake haikuwahi affect functioning of government kwa sababu yeye alikuwa pale cabinet. Huyu jamaa kazi yake ni kudanganya Wakenya.
The leaders said the 35% proposed allocation to devolution by the Azimio team will champion development in marginalized counties.
Na bottom up ile ya ukweli ni ile Raila anasema 35% ikiingia hizo 6,000 shillings, 2 million households.
Na hawa viongozi wenu ambao wako hapa kila siku wanakumbusha baba, baba ukiingia uwe rais wa tano, watu wetu wa Machakos wanataka bei ya maisha irudi chini.
The governor said the Azimio la Umoja movement will place the country in safe hands.
The trio governors have united and are urging the people of Ukambani to ensure they choose Raila Amolo Odinga as the presidency in order to ensure they receive economic development in the region. Ruth Wamboi reporting for Prime Edition from the county of Machakos.